Yeye anakuambia ni design anakutana nao katika mita yao, si unajua wale wazao wakamfitu, wakamtight, wakampola ile mizigo, afu dogo ile mizigo aliyobeba yeye mwenyewe hajafungua, hajajua mule kuna nini.
Hajajua kabeba nini.
Mule kuna design tu mapoda poda nini, si unajua South Africa ya.
Ah, uko na madawa.
Kwa mwisho wa siku ile dogo sasa anarudi kwa ule mzungu alomtuma kule. Tana changamoto sana, na aliumizwa sana, pigwa sana chupa za kichwa.
Eh bwana.
Kwa hiyo dogo ndio ka changamoto alikutana na South Africa, na mpaka yeye mwenyewe akawa na maisha ya dharau, bora arudi Bongo ajipange, afu arudi angalie mwenyewe michongo yake anaiendesha vipi.
Afanyaje?
Lakini dogo na yuko njiani yani.
Yuko Bongo sasa hivi.
Yaani yuko Bongo lakini yuko
Yuko
Yuko njiani
njiani
njiani kwenda South,
kwenda.
kuondoka, ni kwenda South.
muda wote naye anatembea.
Muda wote anaweza kaondoka.
Kwa South, I mean South maisha mazuri.
Kiukweli yani brother fika huko.
Ingawa mjafika ndio, lakini kwa hao wanaoambia huko. Kwa sababu
Kwa mwanangu mimi naishi na kauli yake. Ngoja cha kuambiwa njoo jionee.
Njoo jionee.
Sasa mimi ndo nataka nikajionee, yani sitaki story na wala nikiongea na washikaji hivi.
Ukajionee mwenyewe.
Waga sitakagi kuuliza, naona kama utanikatisha tamaa. Yani bora niende mwenyewe nikakutana na changamoto, najua mwenyewe nazimudu vipi.
Unazihendo vipi?
Ya.
Okay. Sawa sawa. Oh.
Kikubwa Mungu tu, kwanza Mungu, Mungu kwanza, mwingine anafuata.
Mungu kwanza.
Kila hatua dua.
Kwanza kwa maisha hiyo tunaoishi Bongo hapa, ni roho yangu imeshachafuka, yani sina uoga kabisa. Japo unaposikia hivi na hivi hivi na hivi, yani kila kitu inakuwa kuna kujitakia, kuna mengine anatokea tu hali halisi, yani Mwenyezi Mungu tu kapanga ili kukute fulani.
Yeah. Yeah. Okay.
Ya.
Kwa hiyo kusema swala mimi naogopa siku na nini? No. Hiyo masuala ya hiyo kuogopa ogopa hakuna.
Mimi kuogopa hakuna. Mimi moyo wangu bwana ushatoboka, yani mimi maisha mbele kwa mbele na bi mkubwa ndo kauli yake mbio, mwanangu maisha kokote.
Maisha kokote.
Ya, na ule mwanangu jinsi anavyoniambia, mwanangu sitaki kusimuliwa, njoo ujionee.
Njoo jionee mwenyewe.
Kwa hiyo mguu yani bwana muda wote na mshikaji wangu mguu wa kutoka.
Mguu wa kutoka. Kwa hiyo bi mkubwa amebless.
Abi mkubwa amebless.
Okay. Okay.
Changamoto zipo. Changamoto sometimes inapokufikia ndio inakuja kukufunza kwamba bwana ufanye vipi, kama fursa.
Changamoto inakuja kama fursa.
Sababu wewe usipopata changamoto utanyooka. Ukipata changamoto hata kesho unapokanyaga pale, unajua kama ulikanyaga sehemu yenye mwiba, kesho tena ukifika uwezo kaangalia pale ukakanyaga pale pale tena. Utasema hapa nilikanyaga na mwiba hapa.
Utaruka kwa mbele kidogo.
Utapiga hatua nyingine. Kwa hiyo ipo hivyo.
Okay.
Changamoto imetufunza mpaka hapa tulipofikia. Ndio maana tuna nguvu zote.
Mnajipanga vizuri, mrudi kule.
Tunapanga vizuri, tunajua ramani ziko vipi huko, tukifika sisi tunafika tu kwetu, maisha yetu na watu wengine wanaendelea na maisha yataenda fresh kwa imani. Kwa imani Mungu ni mwema.
Hiyo inaitwa udizonga hiyo.
Ya jizonga hiyo bwana.
Ya Zonga hiyo.
Zonga hiyo.
Ya ndo Mkaguru.
Lakini katika watu ambao nishafanya nao vipindi mahojiano kuhusiana na masuala ya ughaibuni ambao walikuwa wameenda South Africa kule, wanasema wengine baadhi yao kwamba kule kama ukienda ukiwa mpole, ukifuata ambacho kimekupeleka huwezi kuingia matatizoni. Si ndio hivyo au
Kweli.
Ya.
iko hivyo?
Kweli kabisa.
Na hiyo ukiachana na hiyo makundi kundi ni magrupu si mageng manini, kwamba hawa wanaokutana na hizo changamoto wanajitakia wenyewe. Kuna watu wana comment sometimes kwenye channel yetu pale kwamba hao mtu labda anaongea bwana, mimi pale nimeenda bwana ikawa hivi na hivi na hivi, hao bwana wanajitakia wenyewe tu hao. Mbona kuna watu wanaishi maisha mazuri tu South Africa fresh tu, yani kiamani nini, umeona?
Ya, hiyo ni kweli unavyosema. Maana kama kuna mshikaji mmoja hivi wa kumuita Pusa, mtoto wa Vingunguti hapo.
Pusa
Ya Pusa. Huyo kaenda na mwezi huu Vingunguti, kaenda na mwezi huu mmoja, mwezi mmoja tu.
avingukutii. Kaenda na mwezi mmoja tu.
Lakini yule dogo inasemekana ni maisha ya bongo bongo, ni alikimbia huku, alikuwa mtu wa manoma sana, ni matukio sana, shaenda jela akatoka Bongo hii alipotoka tena ile majahazi hapo wenyewe ndo anaforce na anaforce nauli kwa nguvu, ndio passport alikuwa nayo.
Matukio Bongo hii.
Na kweli kwenda kule South Africa, mwisho wa siku sasa kule kuwa mtulivu sasa. Ajikuta South Africa ni kama
Akataka South Africa kaifanya kama ndo Bongo yani.
akafanya kama Bongo.
Kuna mjomba, kuna shangazi, kuna
Ya, na kule kama ndo kuna familia kila kitu, anaweza nikasumbua, ni kama ninaposumbua Bongo. Kwa siku ndo hivyo jamaa, hajafika hata miezi miwili, mwezi ule ule mmoja jala ndo watu wamempuliza.
Du,
Wamepiga chuma mshikaji. Kwa ndo matukio kama hayo South Africa bwana, nasikia sana. Kwa hiyo bwana, ukienda kule mtu bidi uende na akili yako.
uwe mtulivu.
Yaani uwe mtulivu.
Mbona watu wanaishi Bongo kibao na familia zao kibosi tu. Kikubwa tu uangalie uwe na discipline. Ujue kimekupeleka kitu gani,
Hakuna mwenye ndugu kule? Ndugu kama ndugu kati ya nyinyi, yani kwamba labda kuna ndugu yangu South Africa yupo, ila sitaki kufikia kwa ndugu yangu, mimi nataka nijipange.
Ndugu ndugu
Mimi bwana, mimi kwa upande wangu bwana kule sina ndugu, mimi na washikaji wanaotoka maskani hii.
Ah, okay, sawa sawa. Watu kama maskani.
Wanaotoka maskani hii, yani labda ndo wao kwa upande wa pili ndo wanaweza kama ndo ndugu zangu.
Ah, okay. Sawa sawa. Ndugu ulikuwa unasema ndugu, ah, brother yupo.
mimi brother yupo. Lakini siwezi nikafikia kwake.
Na maisha fresh tu.
Ana maisha fresh tu, yani uhakika. Ndani swimming pool nini, mkubwa nini, anaishi fresh.
Oh. Okay.
Ndinga zimepaki uwanjani hapo, lakini juu sometime lazima mtu ujipambanie mwenyewe
Mwenyewe, yeah. Kwenye njia zako.
Sababu kama yeye kajipambania mwenyewe hadi alipofikia Sijui njia zake.
Na usijui njia zake.
Acha mimi nipambane. Yeah.
Kweli.
Mimi mwanangu huyu ndo ndugu yangu na wanangu wengine, lakini kubwa ni hivyo tu, kuamini.
Sawa sawa.
Kuamini ndugu yako wewe.
Yeah. Okay. Ah. Kuna kitu nimejifunza pia kutoka kwenu. Kuna kitu nimejifunza kwamba usimwamini mtu kama mlivyoenda kwa ule mzee wakati mnaanza safari yenu, lakini ndio ikawa mwisho tena wapo, mkarudi zenu Mtwara.
Karudi tena Mtwara.
Mtwara mlikuwa mnalima nini? Korosho?
Mtwara pale bwana kulima tujalima, sema
Ah, wazao ndio walikuwa wana mambo yao ya mazao ili mjomba kuongea nauli.
Pale kwa kipindi kisi tunarudi pale Mtwara pale ndo kipindi hicho ni washapanda panda mitama na ishachanua ile.
Ah,
Kwa sio sasa mjomba akaniambia bwana sikilizeni kwanza hapa maana Na mimi mwenyewe sikutaka kupiga simu huko huko, si msumbue bi mkubwa tumehela.
mavuno nini? Ah, yeah.
Bi mkubwa anajua kabisa mimi nishafika.
Yeye anajua uko sawa bi mkubwa. Sasa ilivyorudi ilikuwaje? Mapokeo
Hata mjomba mimi nilimwambia bwana kwa usipige simu wala nini, mimi sitaki bi mkubwa tumehela yake, lakini mimi nitasubiri hapa na mwanangu hapa. Tapambania kwenye mashamba kuwasaidia nini, na sisi tupata pasenti kidogo turudi dai.
Okay. Na ulivyorudi da hapa fresh, bi mkubwa akakupokea poa tu.
Ya, bi mkubwa nimempa changamoto yote.
Ah, ulimuelezea.
Nilimuelezea. Wala bi mkubwa na wala hajanistopisha kusema labda usiende Yaani mamangu mimi kiufupi, yani maisha anayajua.
Usiende tena. Anayajua.
Anajua. Alafu anajua mimi mwanaume lazima niasu.
Changamoto yetu sisi sio kubwa sana, ni changamoto, lakini changamoto fulani ile ya masuala ya uaminifu, kwenye masuala ya uaminifu kwamba maana sema usimwamini mtu.
Ah, yeah.
Kwa sababu kuna wengine walikuwa wanaendaga washakutana na changamoto, wengine wanapita mapolini, wale ushasikia stori zao. Mara mtu anakutana na mguu, Mguu wa mtu.
Ah, mguu wa mtu.
Mara mtu anakutana na mtu ana kichwa akang'atwa ng'atwa nini. Yeah. Kwani kuna changamoto nyingi, si ya kwetu hii ni swala la kuamini ndio linatufelisha.
Okay. Anyie angutaka kupita zile njia zile kama za wale watu wa zamani walizokuwa wanapitia zile kutembea kwa mguu kutoka Msumbiji si mpaka si wapi wapi.
Magari begi sasa hivi upite tena njia hizo. Tayari bwana, bora tupite kwa magari tunauli nini.
Ah, kweli.
Garamie tu, lazima tugaramike.
Kweli.
Kafiri.
Kweli. Sawa sawa. Aise, safi sana. Na hawa washikaji zenu wengine tunaweza tukawapata? Maana naona kijiwe hiki kina watu kweli yani. Tunaweza tukawapata tukapiga piga nao story ambao walienda South wakarudi.
Madogo sasa hivi
Hawapatikani kabisa.
Hawapatikani kwa mida hii mpaka jioni jioni bila kama saa 12.
Hawapatikani. Ah, namaanisha kwamba kwa next Yeah, next project, yes, yeah.
Next. Hao inabidi hawa kama uko una nafasi hata mida ya sasa hivi saa 10, saa 12, saa 1 ongeza ukaja ukacheki.
Okay.
Ukaongea nao.
Kaongea nao. Kwa sababu yeah, na wao inawezekana kawa na changamoto zao walizokutana nazo mpaka wakawa wamerudi. Okay. Na wao walifika South kabisa.
Wao walifika.
Na wameishi huko kidogo.
Wameishi wamekaa miezi miwili.
Miezi miwili, okay. Da, kweli. Hapo kuna changamoto hapo. Sawa. Mimi nimefurahi kupiga story na nyie and nashukuru sana kwa time yenu. Nafikiri tutakuwa tunachekiana, au sio? Maana mimi mwenyewe napita tu hapa, unajua kuna sehemu naelekea huko, kuna project zingine naenda kuzifanya huko. Yeah, kwa hiyo nashukuru sana kwa time yenu and nawatakia kila laheri kwenye hizo safari zenu. Kama mtakuwa mjaondoka bado, basi next time tutaonana. Yeah, tutaonana kama kuna jambo lolote la kufikisha kwa raia, basi tutafikisha kwa wadau ambao ndio watazamaji wetu wa channel yetu ya BAB SEIF TV. Yeah, alafu kila kitu kitakaa sawa.
Pamoja pamoja bro.
Basi sawa, mimi nashukuru sana.
Tu namba.
Ah, namba za simu eh? Eh, basi sawa, haina shida. Hiyo haina shida. Haina shida. Namba za simu tutabadilishana nyuma ya kamera. Si unajua? Yeah.
Basi sawa, shukrani sana.
Kwa ndio hivyo vijana wenzetu bwana, wasichoke. Mtu kama una nia kufanya kitu kubwa tu uwe na akili. Safari hizi zipo zina changamoto kama hizi ambazo tunazihadisia sisi tunakufikishia, ujue kwamba watu wanakutana na changamoto gani.
Oh yeah. Gani?
Imradi hata wewe mwenyewe leo, kesho na kesho kutwa ukiwa na safari yako, unatakiwa uwe katika mstari wako.
Okay.
Kwa hiyo wanatakiwa wajifunze. Ndio maana ya kutoa story, atoe story tu kama vile ni
Kabisa kabisa.
Yeah.
ya chakula kwa watu wale washibe waende chooni wa hapana.
Kuburudisha sio nini? Wajifunze.
Wajifunze.
Kama kuna mtu ana plani ya kusafiri, ajue kabisa, usimwamini mtu yoyote.
Aelewe, ajue usimwamini mtu yoyote.
Be cool, yani kuwa ile humble, fanya mambo yako hivyo.
Yeah. Do your things. Basi.
Okay.
Kwa hiyo hivyo.
Uzingatie na kilichokupeleka kule.
Uzingatie kilichokupeleka. Basi, maisha popote.
Maisha popote pale.
Kila sehemu ni maisha yapo. Maisha yapo na watu wanaishi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa watu wajifunze.
Basi sawa, mimi nashukuru sana bwana.
Shukrani.
Next time nini tutaonana, au sio?
Poa poa bro.
Baridi.
Karibu bwana.
Haya noma.
Karibu.